Akamwambia, yeah, nilifika safe la, but still nasikia naumwa na mapaja, bado sijaamka. Austin akamwambia, ai, kwani unaumwa na mapaja aje na hata tukuenda sana? Akamwambia, wewe kwako haukuenda sana, lakini ni kama uliniumiza. Akamwambia, sure, are you sure? Akamjibu, acha nitakuongelesha baadaye please. Mpaka sasa hivi bado hajaongea.
Ona babe, twende kwa nyumba tu.
Wacha kuniita babe.
Ona tuko kwa barabara, twende kwa nyumba tutengeneze maneno.
Wacha kuniita babe. Wacha kuniita babe.
Mimi sijai kucheat.
Umenicheat. Hiyo miaka yote mimi nimekutrust, lakini imefika mahali umenicheat. Mimi nimekuchukua kama mtu mzuri, wewe umenicheat. Unanicheat nikiona hii kitu iko kwa simu yako.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Excuse? Ni aje? Unanikalia familia? Sijui nishai kuwa. Unanikalia familia sana. Ni aje bro? Huwa ananikalia familia, sijui nishaimuona wapi.
Mimi sijai kuona mahali.
Wewe si Akinyi? Nishai kuona wapi? Nishaimuona mahali huyu.
Labda unamjua.
Eh?
Maybe unamjua.
Gani?
Sijai kuona mahali. Okay.
Maybe ushaniona na mimi.
Eh, hatujaonana mahali na wewe. Okay, mimi naitwa Thompson. Mimi naitwa Thompson. Mimi ni content creator. Huwa tunadeal na mambo na couple content. Sawa sawa. So unajua Nairobi watu wanafanana. Acha niseme hivyo, lakini namuona kwa umbali nikaa nishaimwona mahali. Lakini maybe unajua Nairobi.
Kama ni kumjua namjua.
Sijui juu unaona amesema amekataa. Unajua pia huwezi lazimisha mtu mwenye amekataa akujue, lakini kama nishaimwona mahali. So mimi tunakuanga na ka deal fulani tunafanyanga. Huwa tunasimama tunatafutanga couple wenye wako kwa ndoa. Tunatafuta wenye wako kwa ndoa, tunaongea nao, at least wanatupea changamoto mawaidha 1 2 3, then tunawazadi 30,000.
Unajua nasikiaje hiyo maneno?
Hiyo ndio iko sawa.
Ni kweli? Tuingie kwa deal.
Ni sawa.
Nyinyi kwani nyinyi wanandoa?
Sisi ni wanandoa.
Nyinyi wanandoa?
Mimi ni bibi yangu.
Ah.
Ukweli.
Ndio maana nimeona nikisema namjua naona umeniangalia.
Lazima nikuwe na doubt. Unaweza kuwa
Lakini kusema kweli simjui. Ndio namuona saa hii. Unajua lazima tu ningekuwa na ile nini ndio niwasimamishe at least nipate tension yenyu.
Hiyo ni kweli.
Unajua hii ni Nairobi, si ndio?
Yenyewe.
So mmesema mko willing, tunaweza ongea na nyinyi.
Tunaweza ongea.
Tunaweza ongea. Si tusimameni tu hapa hivi.
Itachukua dakika ngapi?
Yeah, ikienda sana maybe dakika 5.
Dakika 5.
Dakika 5 ikienda sana. Ulikuwa na haraka, ulikuwa unaenda mahali?
Tunaenda ka shopping mahali.
Okay.
Na hizo maduka saa zingine zinafunga mapema.
Oh. So kuna kitu huwa tunafanya. Venye si nimwambia mimi ni content creator. So kuna kitu huwa tunafanya, huwa tuna record. Tunakuanga na kamera. So hata ukiangalia hapa nyuma yako, najua mko mmeiona, ukiangalia pale. Hiyo kitu unaona hapo, hiyo ni kamera.
Aya.
Hiyo kitu unaona hapo, hiyo ni kamera. So lakini tunapendanga kuuliza mtu baada haijaanza kurecord. Tunatakanga, unajua pia Nairobi huwezi anza tu kurecord mtu. Tunataka tuulize mtu kama we mwenyewe uko comfortable. Kama uko comfortable ni sawa. Kama yuko comfortable pia ni sawa. Kama uko comfortable tukikurecord ni wewe tuambie. But kama yuko pia unasema tu. Unajua ni wewe una make decision. Si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Yeah, so are you comfortable tukirecord?
Mimi pande yangu niko comfortable.
Uko sawa?
Niko sawa.
Na bibi yako?
Sina shida.
Uko sawa? Ai, so hii inaitwa mic. Hii ni mic. So acha nikuwekea hapa ndio ukiongea, ule jamaa kwa pale anaweza sikia kenye mnaongea, mnasema, si ndio?
Kweli.
Yeah, so Kuja tu simame hapa, bibi yako asimame hapo. So, unajua tumeongea sana, situjuani hata majina. Mimi naitwa Thompson. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Collins.
Collins. Collins kutoka wapi?
Mimi natoka Busia.
Busia. Ah, wanasema usimame hivi. Tusonge hivi. Wanasema but nilikuwa nasimama hapa juu ya nini? Movement. Na blocking movement. So, I'm sorry for that. Hiyo ni kamera. Unajua kamera lazima iangaliwe ndio watu wawe vizuri. Ndio watu waone vizuri, si ndio? Umesema calling from Busia.
From Busia.
Ah. Wewe ni nani?
Mimi ni Magi.
Magi kutoka wapi?
Kutoka Siaya.
Ah, Siaya wapi?
Bondo.
Ala, huko kwa kina baba. Okay. Kwani bro, from Busia to Siaya ni distance. How do you meet? Nini ulienda kutafuta huko ndio upatane na huyu? Mlipatana aje?
Azini tulipatana tu naye kwa barabara nikiwa natembea nikipiga maraundi zangu. Tukapatana tu naye akiwa kwa barabara.
Okay.
Ile tabia yetu ya kupiga mabinja, nikapiga binja, akaangalia nyuma nikamsimamisha.
Okay.
Kamuuliza, although hakuniambia hii jina, akanificha.
Hakuambia jina yake.
Hakuniambia jina yake exactly, hata ni wewe umefanya kajua hii jina yake.
Acha mchezo. Kwani bado kwani ni ndoa miaka ngapi?
Hii ndio imeenda miaka 5, ndio inaingia miaka ya 6.
Miaka 6 na hujaijua jina yake.
Sijajua jina yake exactly.
Wewe unajuanga jina gani? Kwani alikwambia jina gani?
Mimi namjua ile tu ya ile M-Pesa. Sasa hii yenye ametamka ndio sijui ni gani. Lakini mimi najua tu ile M-Pesa.
Umeniambia unaitwa nani?
Magi.
Magi. Hiyo jina mbona mzee hujai mwambia? Umemwambia wewe unamjua jina gani? Unamuitanga aje?
Namjua kama Marceline.
Marceline.
Nikituma pesa naona tu hiyo jina Marceline, lakini hii nyingine Magi hata nimeshtuka. Magi.
Ah, aje kwa miaka 6 hujui jina ya bibi yako?
Namjua tu ile M-Pesa, ile kwa ID.
Hiyo Marceline ni gani? Kwani umenidanganya jina Magi? Mbona unanidanganya?
Hapana, hiyo Magi ndio natumianga sana, yani nickname.
Oh, na kwani mzee wako hajui nickname yako? Okay.
Hajaijua.
Tunaniambia tu Marceline. Nyinyi ni bibi na bwana, mbona uogope? Hata umeona kama ai kwani ni nini tena?
Mpaka nimetense. Shindwa hii jina gani?
Okay. Miaka 6 kwa ndoa.
Miaka 6 kwa ndoa.
Umesema mlipatana kwa barabara ukipiga binja.
Marodi tu.
Ukasema acha nirushe mawe.
Acha nirushe mawe.
Kurusha mawe.
Nikamkia masiwa Siaya.
Okay. Ushapeleka mahari kwao ama ushafika kwao nyumbani?
Hata hivi juzi nilikuwa kwao nyumbani. Nikapatana, nikajuana wazazi, nikajuana, nikawaambia ni mimi ndio niko na msichana wenu.
Okay.
Wakanijua. Na nikarudi.
Oh, ilikuwa ile ya kwenda kujuana, Si ile ya kupeleka mahari.
ile ya kwenda kujuana. Si ile ya kupeleka mahari.
Okay. Ah. Wazazi wako, how was the introduction? Welcoming pale time amekuja nyumbani?
Wazazi walifurahia.
Wakaona msichana wao at least hajapotelea Nairobi.
Amepata mtu sawa.
Okay. According to you, changamoto yoyote yenye uliona hapo hivyo nyuma before, hata hiyo ushaenda before uende nyumbani. Unajua mtu ndia before aende nyumbani kuna kitu inafanya anaona bibi yangu acha niende tu niende nyumbani watu wanijue juu nampenda. Nini hiyo yenye amekufanyia ukaona acha niende, ama umeenda tu juu ya watoto?
Sijaenda juu ya watoto, nimeona tu yeye ni mtu mwaminifu. Yeye si mtu mkora, si mtu hivi hivi. Ni mtu yani mwaminifu, ni mtu ako na upendo, ananionyesha mapenzi kwa nyumba nini. Ikitoka hivi nimechoka, maji ndio ile kwa bafu, uende ukashawe narudi.
Okay.
Si mtu akulegea legea.
Okay. Kwa hiyo miaka 6 mmekaa, umerudi kwenyu mara ngapi?
Nimeshaenda kama mara 3.
Mara 3. Kwani nini ilifanyika? Kijana wa Busia alikuwa anakutandika? Ama ni nini hiyo mlikosana yenye ukaamua uende nyumbani?
Si hatujai kosana. Tu kuona wazazi tu.
Oh, ni ile tu ya kawaida. Oh. Changamoto yenye unaona kwa hii ndoa yako ni kama gani?
Pande ya bibi yangu sijaiona changamoto.
Lakini kwa ndoa, unajua ndoa wanasemanga ndoa hii as long as uko na bibi, unajua wanasemanga venye ulikuwa bachelor na venye uko saa hii na familia ni tofauti.
Adhini yeye ni mtu wa kuunderstand, nikiwa nayo anaelewa, nikiwa sina anaelewa. Nikiwa leo anaweza kula nyama, kesha kule mboga, yani yeye ako tu sawa pande zote. Nikiwa sina na ni understand sina.
Okay.
Nikiwa naye pia naelewa iko.
Okay.
Yani si mtu wa kutoa siri zangu za nyumba tu, wewe huyu sijui nini, hapana. Yeye ni mtu yani mvumilivu.
So unataka kusema hii ndoa yako haina changamoto?
Haina changamoto, nisema haina changamoto. Ile ni challenge tu kidogo kidogo tu za hapa na pale.
Hizo ndio naulizia hizo challenges. Hizo challenges ndio tunaita changamoto. Hizo challenges kama gani unapitia kwa ndoa? Unajua kuna mtu hapa nje anapitia challenge, anaweza dhania ni mimi nilipata mwanamke mbaya, ama juu unaweza pata maybe ako na bibi kwa nyumba amemfuria, haongei. Maybe pia wewe kitu kama hiyo inakufanyikia. At least ukimwambia kitu kama hiyo anaona utakuwa umempea roho, anaona hey, kumbe si mimi peke yangu. Sasa changamoto kama gani wewe unapitia? Na wewe unazi overcome aje?
Yaani nikipata zini amekasirika, lazima nimuulize nini imehappen, kumeenda aje ndio kakuwa hivi, nani amekukasirisha. Kukiwa na issue yote, kwa maana naishi kumwambia afu niambie ni mimi na deal na hiyo issue. Hata kama ni jirani wewe niambie ni deal na yeye, si ati wewe udeal na yeye mwenyewe, hapana. Sababu hii nyumba mimi ndio kusema, mimi ndio kichwa. Sasa lazima ni handle mambo yote.
Okay. Maybe time mmekosana huwa mnatafuta third party kukuja kuwa solve, kuwatenganisha, kuleta amani, ama nyinyi wenyewe mnakaanga chini mnaileta amani pekee yenu?
Time tumekosana, ikiwa issue ndogo tunakaa, nakaa na yeye namkalisha chini. Namwambia hapa na hapa yenyewe nimekosea, lakini kwa hapa kukua hivi na hivi. Na pia pale pale pia ulinikosea, lakini wafaa urekebike ukae hivi na hivi. Hiyo ndio muhimu mwambie, lakini ikiwa issue kubwa, lazima nitafute brother yake mmoja hapo nimwambie yenyewe sister yako naye hapa ameruka mpaka, tufanyeje? Hivyo ndio mimi hukaa na yeye.
Okay.
Ama hivyo ndio mimi solve mambo yangu.
Okay. So unaita brother yake. Kwani mnakaa na brother yake Nairobi hapa?
Ni simu nampigia tu, anakuja tuna solve hiyo maneno.
Anakuja. Aha.
Lakini hatusolve public, tuna solve hata kwa nyumba tu. Ikiwa mimi na huyu na ndugu yake watu watatu tunaisolve.
Okay.
Tuna solve hiyo shida.
Okay. So huwa mna include third party kuleta peace.
Kuleta peace.
Ah. Are you happy with that decision? Maybe huwa inakufurahisha ama sometimes huwa inakukera ni venye tu huwezi mwambia?
Inakuanga sawa juu kila mtu anakuanga na advice yake. Maybe huyo bro wangu anaweza muadvise vizuri, kenye hakuwa anajua ajue. Mimi pia anaweza nisaidia. Aniambie kenye sikuwa najua nijue.
Hauoni maybe hii ku include brother kwa ndoa yako inafanya brother yako anajua hii shida yenye iko kwa ndoa yako?
Hiyo si mbaya.
Okay.
Anaweza tu advice.
Okay. Ah, I love this couple. Na napenda sana. Unajua ndoa mingi by the way, kupata ndoa imefika miaka 6 ni ngumu.
Kweli.
Ni ngumu sana. Na nyinyi venye mmefika miaka 6, si at least mtuambie nyinyi hii siri yenyu ni gani mnatumia. At least to advise watu wengi juu ndoa mingi huwa zinavunjika. Ndoa mingi by the way, si uongo. Unapata ndoa wameingia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili wameachana. Kama wewe unafikiria nini wewe inafanya watu waachane?
So like kwa ndoa unaweza pata bwana uheshimu bibi yako, wewe ukirudi tu ni makelele.
Umheshimu kivipi?
Mheshimu, labda wewe ni mtu wa kuhanyahanya nje, uridhike na bibi yako, unakuja tu unarudi saa 5 usiku, bibi akikuuliza unatoka wapi, unakuwa mkali. Unaona vitu kama hizo. Maybe why u provide chakula kwa nyumba. Yaani wewe kazi yako tu ni kutoka na kurudi na kuingia. Bibi hutaki kusikiza bibi. Uheshimu labda wazazi wa kina bibi yako waheshimu. So bibi anaona ni kama umemdharau. So kuvumilia na hiyo itakuwa ni ngumu sana.
Okay. Ah. Advice gani unaweza pea wanaume hapa nje? Unaweza angalia tu hiyo kamera ukiwaongelesha.
Ile advice naweza pea wanaume, kitu cha kwanza ni mtu afaa humble yourself. Ujiheshimu, uheshimu ule mwenye uko na yeye, uheshimu watu wa kwao, na pia heshimu watu wa kwenu. Na mambo zingine unataka kufanya, usifanye za siri. Unafaa unamwambia nataka kufanya hii na hii, nataka kununua hii gari, unaona aje? Akwambia nunua, ama nataka kununua hii shamba mahali, wewe nunua. Lakini kuna zingine ukifanya kama yeye hajui, ataona ni kama umemdharau, yani kama yeye si mtu wa maana kwako. Unaona, oh, wewe ni mkora. Kuna wenye unaambianga mambo yako. Hiyo ndio tunaambia wanaume. So mwanaume ukitaka kufanya kitu afaa uinclude bibi yako, mwambie nataka kufanya hii ama nataka kujenga hii pale, bibi akuwa aware. Na bibi akisema hii si mzuri, pia afaa umsikize, ujue yenyewe hii na bibi yangu amekataa. Lakini bibi akisema hii fanya, afaa ufanye, pia yeye amefanya uamuzi.
Uamuzi. Okay.
Hufai kuignore bibi.
Okay. According to you, advice gani unaweza pewa mama hapo nje?
Advice yenye naweza wapea, waheshimu ndoa zao. Uheshimu bwanako, yani akikwambia kitu unasikiza, unafanya venye amesema. Hiyo ndio inaletanga amani kwa ndoa. So ukipita mpaka mtakosana.
Wow. Napenda hii. So mimi hata sita take time yenyu mingi sana.
Nataka niachie hapo na nataka niwapatie 30,000. Ni sawa sawa? Lakini before niwapei pesa, kuna kitu huwa tunafanya. Huwa tunataka kuangalia kuhakikisha kitu tumetuambia hapa mnaifanya nyinyi wenyewe kwa hii ndoa yenu. Mmeongelea mambo ya uaminifu. Kuamini au unaheshimu bibi yako uhanyihanyi nje.
Hiyo ni ukweli.
Umeongelelea hiyo. Si ni kweli? Umeongelelea mambo ya kuheshimu bwanako uvuke mpaka. So inamaanisha wewe huwa unafanya hivyo. So sisi tunataka tukuhakikishe auhanyi nje, pia wewe hauhanyi nje. Unajua hii pesa nikikupatia saa hii na uko na mpango wa kando, bibi yako atakula hiyo pesa?
Hawezi.
Hata ikula. Nani ataikula? Huyu wa mpango wa kando. Si ni kweli?
Ukweli.
So sisi hii pesa naye tunatakanga inawasaidia nyinyi familia. Si ati nakupea pesa unaanza kwenda kukula na mtu wa nje. No, that's why tunataka tuhakikishe wewe ni mwaminifu, uendi nje ya ndoa na uendi nje ya ndoa. Tunaelewana?
Hapo tumeelewana.
Najua mnajiuliza nitajua aje. Ndio ni swali mnajiuliza. Tunafanyanga hivi. Tunachukuanga simu. Tunakagua simu. In case tupate hapo kuna ka message fulani fishy fishy. Mimi si nasoma na mambo ya pesa tunakata. Lakini tukipata hakuna message yoyote, hauna side chick, hana side chick, tunawapatia 30,000 na mnaenda nayo nyumbani. Na ni saa hii, si mambo ya kuja kesho. Tunawapatilia hapa hapa saa hii. Mnaona aje?
Iko sawa.
Hiyo ni sawa.
So mnisaidie simu zenu. Nitolee tu password yako, pia yako nitolee password. Good one. Nice one. Hii simu yako umesave bibi yako aje kwa hii simu?
Nimemsave darling.
Darling. Namba yako ni 07
42 43.
42 Haya, chia hapo. Nikusave darling ukweli. Hii simu ya bwanako wewe unashika?
Mm.
Okay, wewe unashika kila siku ama?
Eh.
Okay. Nikikuuliza, naona hapa kuna kwa calls, naona uliongea na mtu anaitwa Sharon Akoth. Ni nani?
Huyo ni sister yangu mdogo.
Sister yako mdogo. Unamjua? Okay. Elizabeth oh, huyu ni mama. Ama umemsave tu mom na si mom.
Na huyo ni mama.
Anaitwa nani? Elizabeth.
Elizabeth.
Okay. Hii ni simu yenye bibi huwa anashika na niko very sure ama una hide message, una delete message.
Hazina bakingi hapo zote.
Okay. Hii simu sioni bwanako akiwa na hidden agenda hapa. Naona tu kwa WhatsApp ni mambo na groups. Hii ni group ya chama ama ni group ya nini? Naona group hapa. Oh, group of development. Naona hapa anaongea tu na kuna mtu anaitwa Anthony. Naona hapa kuna huyu anaitwa Cheryl. Cheryl ni nani?
Huyo ni manager wetu.
Manager?
Huyo ni manager.
Acha niangalie hiyo message. Unaweza sema manager na si manager.
Huyo ni manager.
Kweli. Simu bibi huwa anashika. Hiyo ni simu hainanga tatizo. Niweke tena password. Hiyo ni simu niko sure simu bibi anashika. Ni simu iko very very clean. Si ndio? Wewe unashika simu ya bibi yako pia wewe?
Si rahisi.
Kwa nini?
Mara moja moja tu.
Mbona huo ishiki?
Akwanga anakataa hii simu.
Anakataa.
Anakataa hii simu yangu, achana tu nayo vile iko.
Anakudanganya. Wewe unarudi late kama amechoka. Ataona simu saa ngapi?
Okay. Umesave bwanako aje kwa hii simu?
Nimsave baby.
Namba yako ni 07
17
17.
663.
Haya, achia hapo. Sitaki mtu achukue namba yako aanze kupigia bibi aanze kuteta. Save baby. How do you feel ukisave baby?
Yuko poa sana na mimi.
Unasi feel poa ukiitwa mtoto? Unajua babe na Kiswahili si ni mtoto?
Hiyo ndio majina za siku hizi, sasa lazima tukubali.
Ah, naona hadi bibi yako ni mtu wa Arsenal.
Anapenda aka timu sana.
Eh?
Anapenda aka timu sana.
Ukweli? Wewe ni wa Arsenal? Congratulations. Congratulations. Sio rahisi. Oh. Hata jana ulienda kuwatch game. Mnaendanga na yeye ama anaendanga peke yake?
Ah, mambo ya game yeye anaenda peke yake.
Kwa nini? Kwa nini usiende na yeye?
Mimi si fan wa game.
Lakini kama hii game ya jana ilikuwa usiku, mbona uache bibi yako aende peke yake?
Kuna wenye anaendanga nao wasichana fulani hapo, wao wanakuja na wajua. Wananiomba ruhusa, hebu tutembee na wewe tuwatch ball, lakini tunarudi. Mimi namwambia aende watch, lakini usipitishe masaa.
So, Kama jana alirudi saa ngapi?
usirudi late sana. Jana amerudi kitu saa 8 usiku.
Saa 8.
Saa 8 usiku.
Saa 8 ulikuwa wapi na game iliisha saa 6?
Wewe nakudanganya, ni kama hakuona saa juu nilifika kaa shalala.
Eh?
Ni kama hakuangalia saa juu nilifika kaa shalala.
Ukweli? Okay. Nikikuuliza Sheila ni nani?
Sheila ni cousin yangu.
Unamjua?
Sheila naye namjua.
Okay. Kuna search nimesearch hapa ikaniletea jina Austin. Who's this Austin? Nimesearch. Kidogo tu inapotea. Nimesearch I really enjoy. I really enjoy it. Ikaleta Austin. Who is Austin?
Hiyo simjui.
Unamjua?
Hapana, simjui Austin.
Haumjui aje na kwa simu yako?
Hiyo simu yangu hadi sister yangu anatumianga.
Haya, si hapo. Austin alitangulia kumtumia picture ya Arsenal, unaona? Alimtumia ya Arsenal. Akamwambia unaona aje leo na come game? Akamwambia kama kawa kama dawa. Eh? Sikiza, acha tuangalie conversation kuanzia huku juu. Haya, hi babe, hi. Huyu akajibu hi. Akamwambia leo saa 4:30 tutakuwa na game. Unaona aje? Si lazima utakam. Akamwambia siwezi kosa, lakini unajua last time Chelsea ilitukazia tukaibika. Akamwambia a draw isikustue. Bibi yako akamwambia okay, haina shida, but this time naona kama hiyo hiyo sitaki kuaibika, naona tukipigwa. Austin akamwambia tunapigwa na nani? Maybe tupigwe tu ngoto, sahii hatuwezi pigwa. Akamwambia are you sure? Austin akamwambia very sure, jua tukiwin lazima utanipatilia basi. Akamwambia kukupea nini? Akacheka. Austin akajibu akicheka, si kinembe. Akamwambia ni sawa. Ehe. Hii ni after jana. Hii hata ni ya leo, hii hata ni ya leo. Si ndio hii?
Eh, ni ukweli.
Hii ni leo hii ni saa 3.
Hiyo ni saa 3.
Hai, ulifika safe? Akamwambia yeah, nilifika safe. But still nasikia naumwa na mapaja. Bado sijaamka. Austin akamwambia hai, kwani unaumwa na mapaja aje na hata tu kuenda sana? Akamwambia wewe kwako haukuenda sana lakini ni kama uliniumiza. Akamwambia sure, are you sure? Akamjibu acha nitakuongelesha baadaye please. Mpaka sasa hivi bado hajaongea. Hiyo ndio message ya mwisho. Acha nitakuongelesha baadaye please. Is it true? Si wewe umejionea? Si hizi ni message zako?
Magini, mambo gani umeanza?
Ah, hizo si message zangu.
Hii ni mambo gani? Si message zako na simu ni yako.
Hiyo simu ya sister yangu si anaguzana.
Sister yako namna gani na hii simu ni yako na ndio hizi nasoma kutoka kwa simu yako.
Hata jana yeye ndiye alishinda na hiyo simu.
Alishinda naye aje na ni wewe ulikuwa nayo ukienda kuwatch ball. Austin ni nani?
Mbona unanicheat na Austin?
Mimi sijui huyo mtu. Simjui yake.
Unamjua, mbona unanicheat na Austin?
Babe, simjui.
Umjui aje? Acha kuniita babe. Babe na umecheat, umeshinda na Austin the whole night.
Ni sister yangu hiyo, mimi sijai chat na mtu.
Austin ni sister yako ama Austin ni nani?
Kwani uniamini, hujanitrust?
Sikutrust na ndio umeanza kuzunguka na kina Austin.
Hapana.
Unataka kuniletea ugonjwa na kina Austin?
Ah, babe, si hivyo.
Wacha kuniita babe. After nimekufanyia hivyo vyote unaanza kunizunguka na Austin.
Huyo Austin mimi simjui. Ni sister yangu ndo.
Juzi nimekuwa kwenyu, nimejulikana huko kwenyu. Mpaka tukaongea na wazazi. Nikasema mimi ndio bwana yako. Sasa hivi unaanza kuzunguka na Austin.
Lakini mbona ufanye hivyo by the way?
Aki sifanyi hivyo please.
Ulifanya hivyo.
But si ndio hii, hizi ni messages.
Hii ni kitu iko.
Is this your messages?
Hii ni kitu iko. Unakataa nini na ni kitu iko.
Leo okay. Ulimwambia unaumwa na mapaja, ni ukweli? Ongea tu ukweli bwana wako.
Sikumwambia.
Hii message ni yako. Hukumwambia jana ilijiandika yenyewe ama ni wewe uliandika?
Kuna sister yako unakaa naye, sister yake unakaa naye.
Hakuna.
So sister yako mgani unaongelelea?
Unaongelelea nani? Yaani hiyo miaka yote umerudi kuanza kuzunguka na kina Austin. Hiyo miaka yote. Ni mimi naweza fanyia hivyo? Hiyo miaka yote.
Hapana, si hivyo babe, si hivyo please.
Si hivyo aje na ndio inaonekana.
Si hivyo. Mimi siwezi kukucheat. Kwani uniamini?
Unanicheat. Siwezi kuamini.
Ah ah, uniamini, mimi siwezi kucheat.
Hebu tuweke tena password.
Kwani imejiandika yenyewe?
Tuweke tu tena password. He, ati mapaja inauma. Kwani jana mmekulana? Lakini mzee pia unaacha aje bibi yako anaenda kuwatch game, kuwatch mpira peke yake?
Haki mimi sijaitembea nje ya ndoa.
Haendangi peke yake. Unatembea.
Sijawahi.
Austin unatembea na yeye.
Babe, si uniamini?
Unatembea na Austin.
Niamini.
Siwezi kuamini sababu unatembea na Austin. Takuamini aje na uko na Austin?
Sasa ukiconfirm upate si zangu.
Wewe unakaa ni kama sikutoshi, si ndio? Ni kama sikutoshi.
Hapana, si hivyo.
Ni kama uridhiki na mimi, si ni kweli?
Si hivyo.
Kama ni hivyo mimi siwezani na wewe.
Hapana, si hivyo babe. Tunaweza enda tudiscuss hii maneno.
Hakuna, sita discuss.
Tutaongelea kwa nyumba hii story.
Hatuwezi ongea. Hiyo mambo tutamalizia huko.
Sasa tunamaliza aje?
Hakuna mambo tunaweza kuongea.
Sisi tuende kwa nyumba tu shughuli zetu.
Hakuna kitu kama hiyo. Hatuongei. Siongei na wewe tena.
Babe, acha kuamini hizi mambo.
Wacha kuniita babe. Lazima niamini sababu zika hapa. Ni kitu inaonekana. Unaniita babe aje?
Sasa you mean huwezi ni trust?
Sikutrust. Siwezi kuamini juu ya Austin.
So unataka kutrust na hizi messages.
Hizo vitu si zangu.
Ongea tu ukweli bwanako.
Sina kuambia si zangu.
Unajua sasa si zako na ziko kwa simu yako.
Hii simu ni yako.
Ama hii simu ni ya nani? Okay, jana ulienda kuwatch game.
Eh, nilienda.
Bas. Na hizi messages ni za jana. Jana mliongea na Austin.
Mimi hakuna mtu na chat nayo.
Umeamua kunifanyia madharau. Ni hivyo umeamua, si ndio?
Hapana babe. Si uniamini.
Na hapo umenifikisha.
Mimi
Ni hapo umenifikisha, si ndio?
babe, acha hizo. Tunaweza enda kwa nyumba tuongee mambo zetu.
Hatuendi kwa nyumba, tunaenda kuongea nini?
Sasa tunataka kuachana hapa kwa njia surely. Ni nini wewe?
Tunaachania kwa njia.
Hebu tuende kwa nyumba tutengeneze maneno zetu.
Hatuwezi enda. Hakuna kitu tunatengeneza.
Babe, mimi siwezi kucheat.
Unanicheat.
Aje.
Kuliko unicheat hivyo ukurudi unione na kina Austin, na afadhali uende hivi kwa nyumba uchukue kiti yako yoyote uende home.
Ah, si hivyo babe, please. Si hivyo.
Ni hivyo.
Tunaweza enda tutengeneze maneno zetu.
Hatuendi. Sasa ni wewe uende ukote kiti yako yoyote uende home.
Sasa naenda home aje?
Uende home kwenu. Mimi mambo yangu na wewe imeishia hapa. Sitaki mambo yako.
Ona babe, tuende kwa nyumba tu, ona tuko kwa barabara, tuende kwa nyumba tutengeneze maneno.
Wacha kuniita babe. Wacha kuniita babe. Wacha kuniita babe.
Mimi sijai kucheat.
Umenicheat. Hiyo miaka yote mimi nimekutrust, lakini imefika mahali umenicheat. Mimi nimekuchukua kama mtu mzuri, wewe umenicheat. Unanicheat nikiona hii kitu iko kwa simu yako. Ni wewe umeandika wewe mwenyewe.
Nimekwambia ni sister yangu ndiye anatumianga simu yangu.
Siwezi kubali mambo kama hayo. Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi mtu kwanza hata simjui.
Unamjua. So mahali umenifikisha mimi yangu na wewe imeisha.
Hapana, si hivyo babe.
Hakuna kitu kama hiyo. Acha kuniita babe.
Kwani huwezi niamini?
Nimekataa hiyo jina. Sikuamini tena. Hiyo mambo mimi na wewe tumekata hivyo. Imeisha hivyo.
Ah ah, hebu acha hizo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Tuende kwa nyumba tutengeneze maneno.
Kwa nyumba wewe unaenda kuchukua vitu zako wewe uende. Hakuna kitu kama hiyo. Tumeachania hapo.
Sasa naenda wapi?
Wewe uende kwenye ulitoka.
Simu yako. Lakini hujafanya huwezi hehe. Lakini mzee, mbona pia uache bibi yako anaenda kuwatch mpira peke yake usiku?
Wewe enda.
Hakuna penye naenda.
Enda kwa nyumba chukua vitu zako wewe enda. Sitaki kukuona tena.
Hakuna penye naenda.
Nisikuone tena. Wewe enda.
Naenda tu na wewe.
Kuna mahali unanifuata wewe. Enda kwa nyumba chukua vitu zako uende. Acha kunifuata.
Hakuna penye naenda. Sasa nitaenda wapi?
Wala ni kama kutafuta kipo, wewe usinifuate.
Au kama mzee unaacha bibi yako anaenda kuwatch mpira. Director.
We, so bad.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.